Mpanzu ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa na wakati mgumu sana ndani ya klabu ya Simba kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Taarifa zaidi zinasema kwamba mshikaji kwa sasa hivi hayupo kwenye mpango wa kocha, na kocha amejitahidi sana kuweza kumuingiza kwenye mfumo wake na imeshindikana. Kwa hivyo ameuambia uongozi umpe jamaa mkono wa kwaheri, ingawa yeye ni ndoto yake kuweza kuchezea timu kama Simba. Kwa hivyo mshikaji hana budi kupewa mkono wa kwaheri kwenda ambako anajisikia yeye na vitu vingine kama hivyo, lakini taarifa hazijawa confirmed, bado mazungumzo yanaendelea, na kocha amesema kwamba ameshindwa kumuingiza kwenye mfumo wake kutokana na aina ya uchezaji wake na amekuwa akiadapt very slow kwa kipindi chote ambacho amekuwa amekaa nje ya uwanja. Kwa hivyo anahitaji mshambuliaji mwingine ambaye atasaidia klabu ya Simba kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni hali ngumu kiasi gani ambayo Mpanzu yuko nayo kutokana na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu si matarajio yake na wala matarajio ya wengi wana Simba kuweza kuona hili likitokea ghafla, ikiwa ni zimebakia tu mechi kadhaa ili aweze kuingia dimbani rasmi, inamaanisha mwezi Januari, na aweze kukiwasha katika NBC Premier League. Kwa hivyo wengine wanadai kwamba ni rumors tu za hapa na pale, lakini vyombo mbalimbali vya habari vimeripoti kwamba kuna tetesi ambazo zinasema Mpanzu anaagwa rasmi Simba. Lakini pia taarifa nyingine inasema kwamba Steven Mukwala naye pia anabidi atupishe kutokana na kiwango chake kushindwa kudeliver kile ambacho tulikuwa tunakihitaji katika klabu ya Simba, kwa sababu hakuwa mchezaji ambaye alitarajiwa kufanya hivi kwa huu robo msimu ambao amecheza. Alitarajiwa makubwa zaidi kutokana na kitu ambacho kiliwafanya viongozi kumsajili, kwamba alikuwa anatakiwa adeliver vitu vikubwa zaidi ya ambavyo amevideliver katika mechi ambazo amezicheza. Kwa hivyo anapewa naye mkono kwa heri kwa mujibu wa mashabiki. Pia anasema kwamba Mukwala ameshindwa kufit kwenye mfumo na ameshindwa kudeliver kile ambacho watu tulikuwa tunatarajia, na ukubwa wa jina lake pia umekuwa na athari kubwa sana kwake. Mtu mwingine ambaye pia ameshindwa kudeliver ambacho kinahitajika ni mshikaji anaitwa Joshua Mutale ambaye alikuja kwa mbwembwe kubwa mno, na ilikuwa ni usajili ambao ulitikisa sana Joshua Mutale, na zilikuwa ni sajili za mwanzoni mwanzoni pale kwamba tunajenga timu and stuff like that, lakini Joshua Mutale mpaka sasa hivi hana goli, hana assist. Kwa hivyo tunaweza tukaona hautulipi usajili huu hapa. Mashabiki wanadai kwamba usajili huu haujalipa na vitu vingine, lakini usajili ambao watu wanasema Simba amelamba dume ni wa Jean Charles pamoja na Ateba Mbinda, kwa hivyo na pamoja na Deborah Fernandez Mavambo. Kwa hivyo tusubiri tuone watafanya adjustments gani viongozi ili kuweza kuendana na kasi ya mashindano husika NBC pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni NTV, bye bye.